Ambapo tunajumuika basi katika kipindi Peupe, ikiwa ni siku ya Alhamisi leo tarehe 18 ni mwezi wa tatu, maana kwamba mwezi wa Machi ni mwaka 2021, siku ambapo bila shaka Afrika nzima, bara la Afrika Mashariki tunaomboleza kumpoteza bila shaka kiongozi shupavu, jasiri, mwenda zake, Rais wa Jamhuri ya Tanzania Bwana Pombe Magufuli. Na nafikiria kwamba rambirambi zinatiririka kutoka pande zote ulimwengu mzima, na ni jambo la kutia moyo kuona kwamba bila shaka rambirambi kama hizo kuweza kutiririka kuwaelekea ndugu zetu wa Tanzania, na zaidi kwa mjane bila shaka Janet Magufuli pamoja na watoto wake watatu wanapitia wakati mgumu bila shaka, hata ikiwa Tanzania kwa jumla wanaomboleza zaidi, bila shaka familia inakuwa katika kipindi kama hiki nao wanapitia changamoto na ugumu bila shaka kwa kiwango kikubwa hata zaidi. Assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, karibu tuweze kujumuika katika kipindi Peupe, na kama kawaida kufanikisha kipindi kama hiki huwa niko na mzee wangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Tafadhali mzee wangu, karibu.
Shukran sana Jonathan Mwanzia. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Na kwa faida ya wasio Waislamu, maana ya maneno haya tunawamkuana ni kumaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni kwenye kipindi cha Peupe na tuandamane pamoja hivi sasa mpaka saa 1 usiku. Tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kujadili yapi, na mkono wa buriani au pole tunatoa kwa niaba ya wakurugenzi wakuu wa idhaa na ndugu zetu wote ambao wako kwenye idhaa hii ya Al Shifaa Online TV, kwa familia na hali kadhalika nchi nzima ya Tanzania kwa kuondokewa na rais wao John Pombe Joseph Magufuli. Jamhuri nzima ya Muungano wa Tanzania, poleni kwa hilo.
Asante sana Stambuli. Nafikiria kwamba ni katika vipindi kama viwili hivi sija kuwa hapa mitihani kidogo, ama nafikiria kwamba mara ya mwisho tukiwa pamoja katika kipindi nilikuwa nalalamika kidogo kwamba mtihani kidogo, wajua tena homa, lakini alhamdulillah nimepata matibabu. Mzee wangu hapa akanipatia ahadi kwamba atanikorogea concoction kidogo, lakini nimepata bila shaka matibabu haya ya kisayansi ya hospitali, lakini bado kuna bila shaka bado sija kuwa imara hivyo. Nafikiri ya kwamba kwenda mbele Stambuli ataweza kupendekeza labda nitumie tiba gani asili, manake upande huo bila shaka naye ni mweledi kama nini. Nafikiri ya kwamba kama ulivyotangulia kutaja Stambuli, ni kwamba tunaomboleza zaidi sisi nafikiri ya kwamba ambao wa Tanzania ni nchi jirani, tuna mwingiliano bila shaka ambao ni wa historia ndefu na ndugu zetu wa Tanzania, na nafikiri ya kwamba Afrika mzima kiongozi kama huyu shupavu, jasiri, mwenye misimamo bila shaka ambao ni thabiti na imara inapokuja katika mambo ambayo alikuwa akipigania, hasa masala ya ufisadi, nafikiri ya kwamba ni pigo kubwa katika bara zima la Afrika Mashariki, Afrika kwa jumla, na zaidi sisi ambao ni majirani wetu hawa ndugu zetu wa Tanzania.
Ila ni kweli Jonathan, lakini wajua kama ilivyo kawaida ya mwanadamu yoyote, wewe, mimi au yoyote, anapokuwa na watu ambao ni marafiki, lazima ana watu ambao hawampendi.
Naam. Ndio.
Hili liko ndio maisha ya mwanadamu. Haiwezekani watu wote wakakupenda. Kuwa haikuwa mitume na kulikuwa na watu ambao hawakuwapenda.
Naam.
Lakini ukiangalia khalfia yake, ukiangalia habari kuhusu hayati John Pombe Joseph Magufuli, utaona mikakati na mipango iliyofanyika tangu hajakuwa rais, namna gani alipitia changamoto za kisiasa na kuwa katika idara tofauti za au wizara tofauti za nchi hadi kufikia pale alipofika, kama ambavyo anashikilia urais sasa hivi mama yule naye pia amepitia changamoto ambazo nafikiri tukipata wasaa tutazipitia ili tuangalie ni nini ambacho tuweza kujifunza kutokana na Aliyopitia Rais John Pombe Joseph Magufuli na mama pia Samia Suluhu alikuwa amepitia nini mpaka akafikia pale.
Ndio. Naam.
Je, sasa changamoto zinazowakabili ni zipi na kadhalika.
Vema. Asante. Nafikiria kwamba kwa muktasari kama ulivyosikia tutakuwa tunaweka mambo peupe haswa masala ambayo yana mnasaba mkubwa na taifa jirani la Tanzania. Bila shaka kama Star alivyoahidi kwamba tutakuwa tunazungumzia anga historia fupi inapokuja kwake John, bila shaka kama tulivyotaja kwamba John Pombe Joseph Magufuli, na akitaja Star kwamba vile vile tutamgusia mama huyu ambaye hivi sasa nafikiria kwamba kikatiba, kulingana na katiba ya Tanzania, moja kwa moja ni kwamba anakuwa automatic kwamba hivi sasa ndiye rais na anakuwa na jukumu la kuweza kuteua makamu wa rais katika kipindi cha takribani miaka 4 iliyosalia, na moja kwa moja kwa sababu ya chama ambacho kiliweza kumchagua akiwa na mwenda zake, basi anakuwa moja kwa moja ndiye mwenyekiti wa chama kile cha bila shaka CCM, na anakuwa na majukumu vile vile ya kuweza kuchagua katibu mkuu katika chama kama kile. Kwa hivyo kwa kweli yuko na safari ndefu, na tukizingatia kwamba anakuwa ndiye naibu ama makamu wa rais wa kwanza katika bara la Afrika Mashariki, na hivi sasa anakuwa ni rais wa kwanza vile vile katika bara la Afrika Mashariki kwa jumla. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutakuwa tunagusia hasa kuandamana na kwa mafungamano mazima na wasifu wao, na kuona labda hivi sasa kwenda mbele, labda tutarajie ni namna gani ambavyo Tanzania hivi sasa naomboleza, labda mambo ambayo Magufuli aliyaacha, labda Mama Samia Suluhu Hassan bila shaka anataka kuamini ya kwamba alikuwa katika daftari moja na mwenda zake, na nafikiri kwamba itakuwa ni katika harakati mzima za kuona kwamba ameweza kusukuma ajenda ya mwenda zake John Pombe Joseph Magufuli. Naam, mzee wangu Star.
Mimi nafikiri pana changamoto nyingi na kuna mabadiliko ambayo tayari yameanza kuonekana.
Naam.
Kwa mfano, kimsingi hayati John Pombe Joseph Magufuli ilikuwa si rahisi kumwona amevaa mask.
Ndio.
Tayari watu wameanza kuvaa mask Tanzania, hususan wale ambao wana mamlaka. Pili, John Pombe Joseph Magufuli alikuwa amechukua msimamo ambao taban ameudhi wa magharibi wengi, kwa sababu ni kurasa mpya ambao walikuwa wamefungua wa magharibi na walikuwa na mipango mipya wenyewe ulimwengu mzima globally.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa ni kama kizingiti kikubwa sana Rais John Pombe Magufuli kwa mikakati na mipango ya kimagharibi hususan kwenye bara la Afrika.
Ndio. Naam.
Na yale alipelekea, kama ingekuwa wafuata kwa makini, yalipelekea wale wazungu pia ambao walikuwa hawakubaliani na sera za nchi zao kuweza kuonesha dalili za kama kumuunga mkono na kuja kwa wingi sehemu ya Tanzania kote kisiwani Zanzibar na hata Tanzania bara kama watalii na kuwezesha Tanzania kupata pesa nyingi.
Naam. Ndio.
Sasa kuna fikra ya baadhi ya watu ambao wasema wazungu katika hasira zao wamemuondoa,
Kuna hiyo fikra tayari. Naam.
na kuna watu wanaoona no, ni corona, kwa sababu palitokea habari hapa na pale za kwamba alikuja Nairobi halafu akapelekwa India, lakini si habari ambazo zinaweza kuthibitishwa kwa sababu hakuna mtu alipiga picha akaonekana yuko Nairobi. Ni mambo gazeti liliandika, na kule kulitokeza watu ambao ni aidha ni wafuasi wa chama au ni wapenzi walikuwa wakimpenda John Pombe Magufuli, wakaweza kutoa taarifa ya hata kulaumu vyombo vya habari vya humu nchini, na wakaweza kulinganisha na kuwa tena vyombo hivyo vina vyombo vya habari kule, na walitoa sababu moja ya kimsingi ambayo ukiangalia hata kwa maadili ya uandishi wa habari ni kuwa juu ya kuwa kulikuwa na dhana hiyo kuwa aliletwa Nairobi.
Naam.
Je, mulimpigia msemaji wa serikali mkamuuliza kama rais yuko huko?
Kwa sababu nataka kuamini kwamba fikra zilizopo ni kwamba kama ulivyotaja kwamba misimamo yake ilikuwa ni mikali hasa inapokuja katika masuala mazima ya COVID-19, kutaja kwamba watu wasivae masks, mambo kama hayo. Tunajua misimamo aliyokuwa nayo Bwana mwenda zake Pombe Magufuli. Lakini nitaka kuamini kwamba wakati mmoja kiongozi wa upinzani acha leo nafikiria kwamba amenukuliwa katika mojawapo wa vyombo vya habari Tanzania akitaja kwamba mwenda zake Pombe Magufuli huenda hata si kwamba aliaga jana. Kwa hivyo nafikiria kwamba ni kati ya mambo ambayo yanajitokeza, na kuna wakati fulani kulipotokezea labda kulipotokea ule uvumi kwamba kuna kiongozi mmoja wa Afrika ambaye anatibiwa katika hospitali moja nchini Kenya, na kukawa na zile speculation ya kwamba uvumi ya kwamba anaugua COVID. Nafikiri kwamba Tundu Lissu pia alikuwa baadhi ya mojawapo ambao aliweza kutundika katika Twitter handle yake, na nafikiri kwamba tukiwa faraghani ukanionyesha ukaniambia, nafikiri wewe Stand ulikuwa kwanza kuniambia angalia Tundu Lissu ametundika nini katika ukurasa wake wa Twitter. Kwa hivyo tutarajie nini labda kwenda mbele inapokuja kuhusiana na labda kuaga kwake Pombe Magufuli katika siku hizi zinazofuata?
Kwa misingi ya kipindi chetu, Tundu Lissu kutundika taarifa kwenye Twitter haimaanishi ni kweli, na ulimwengu wa leo yaweza kuwa hata si yeye aliyetundika.
Naam. Naam.
Lakini narudi kwenye msingi wa kwamba hata kama habari hizo ziko, kimaadili ya uandishi wa habari, huwa unapigia msemaji wa serikali wamuuliza, hata kama hatoshika simu yako au hatowasiliana na wewe katika taarifa yako, utasema pia kwenye kutafiti kuhusu hili tulimtafuta msemaji wa serikali na hakutujibu, kitu ambacho hawakufanya.
Naam. Naam. Kweli kabisa.
Kwa hivyo tena narudia, kwa msingi wa uandishi na utangazaji wa habari, hapa pana mapungufu ambayo yule aliyosema dhidi ya vyombo vya habari vya huku kwetu alikuwa hakukosa. Iwe ni kweli si kweli, lakini hakukufuatwa misingi ya uandishi na utangazaji wa habari. Sawa. Na mimi kitu ambacho nasikitika sana ni kwamba mimi ninavyoona na kiasi kile ambacho nimetafiti na nikasoma ni kwamba wanasiasa wetu, hata sitaki kuwaita viongozi, wanasiasa wetu, naweza kutumia neno ambalo sipendi lifahamike vibaya, ni wapuuzi, wako ignorant, hawajui ulimwengu endaje.
Naam.
Unanielewa? Na sisi ni walevi au ni mateja wa kufuata wanasiasa, tukifikiria hakuna wajuao kama wao. Hapa ndipo palipo na changamoto sana kwangu mimi binafsi kama Stambuli wa Sheikh Abdi. Yaani nikiwaangalia taarifa anazotoa kwenye vyombo vya habari, mambo anayofanya, yani hawako ulimwengu umefika wapi sasa kiteknolojia, kisiasa, au sifa na mapato kutokana na vyeo vyao yamewalewesha kiwango cha kuwa ni kama hawajui tena wako wapi. Unanifahamu eh?
Naam.
Kwa anayemchukia hayati John Pombe Joseph Magufuli ataweza na anayo haki hiyo mtu kuona stahili yake, yani wastahili kufikwa na yaliyomfika. Na kwa anayempenda atalia sana kwa muda mrefu tena, haishi leo. Lakini kwa hatua aliyochukua yeye dhidi ya nchi za nje na sera zao wale nchi za nje kuhusu Tanzania, na hatua alizochukua dhidi ya Watanzania wenzake na sera zake yeye hayati John Pombe Joseph Magufuli nchini Tanzania. Mimi sijakutana na yeye, lakini nataka kufikiria kwamba hakuwa amepima Uzito wa yale anayoyafanya na athari yake kwake au dhidi yake itakuwa nini. Naomba nisikizwe vizuri hapa Mwanzia.
Bila shaka, na hapo nahitaji nafikiri kwamba utafafanua vizuri, manake haswa labda utakuwa na lengo upande gani haswa, labda ni masala ya COVID ama ni nini?
Kwa jumla sera za magharibi kuhusu Tanzania na msimamo aliochukua yeye, iwe ni kuwekeza, ni kukopesha, wachana na mambo ya COVID, na sera yake yeye dhidi ya Watanzania wenzake, watu walikuwa wahusika na ufisadi, nini alivyokuwa akiwafanya wengine mbele za halaiki ya watu za maisha, basi kutoka leo, ili kufikia kiwango cha kufanya yale, yeye pia alikuwa lazima awe amejitayarisha vizuri. Ndio nikakwambia kwamba sijui kama alikuwa aona athari dhidi yake alipokuwa akichukua misimamo ile aliyochukua.
Manake nakumbuka kuna pindi moja labda katika ile hali ya kuweza kumkumbuka akitoka Mtwara, wakati bila shaka ashaapishwa kutoka Dodoma kule, akifika mahali pale mfano kama soko la Kongowea pale, akapata ya kwamba hali si hali, wafanyikazi ama wale ambao ni wachuuzi pale wakilalamika kwamba hakuna vyoo katika soko kubwa kama vile Kongowea. Yule ambaye anayesimamia mwenyekiti pale akaitwa mbele pale akaulizwa maswali paruwanja, na watu wakaambiwa kwamba huyu bwana katika kipindi cha siku 7 zijazo ikiwa atakuwa hajafanya hiki, nendeni kwake.
And then kwake ofisi, choo chake anachotumia.
Sasa alikuwa na misimamo kama hiyo ya kuweza kuanika watu hadharani, na nafikiria kwamba hilo kwa kiwango fulani Watanzania walikuwa wakilishabikia hilo.
Very good, ndio nakwambia. Unaona, nimekujaribu kushauri kwamba twende polepole, utakosa faida nyingi kama utakuwa wayasukuma yaende mbio.
Ndio.
Unapofanya hivyo, hata wewe ukifanya hivyo hapa Al Shifaa, umejipanga vipi dhidi ya wafanyikazi wote wa Al Shifaa? Kuna watu umewakuta ambao pengine wao ndio chimbuko la hali kuwa hivi ilivyo. Unaona, watakuwa na kuangalia na jicho zuri, kwa sababu hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli ni miaka 5 iliyopita, alafu juzi anshinda tena,
Naam, kweli
ndio amefikia kuwa kinara, ndio amefikia kuwa na hatamu za kuweza kupanga.
sana.
Lakini hawa walioko chini wote ni watu wako, wengine tangu nyakati za uhuru wamepokezana. Huwezi wewe kuja na hususan, ndio naona mzungu mwelevu sana ameelewa kwamba tuwagandamize, tuwasukume Afrika wakubaliane kikatiba, kikanuni kwamba yoyote akiwa rais asipitishe miaka 10. Kwa nini? Kwako wewe ambaye wewe pia watamani kukaa pale, hey, hii sasa yakubalika. Lakini kiangalia kwa mapana, mzungu hataki mtu aje akae mahali mpaka awe atakuwa na grip, ashike ili jamii aweze kuambia no, hichi tusifanyeni hivi. Hata wewe ukishakaa miula miwili, ondoka, mpishe huyu. Hasa yeye ana watu pia yuwawapika wakati wewe unkalia kile cheo. Ndio nikatumia neno sera za wa magharibi kwa Tanzania. Sijui kama alikuwa ameziona nguvu yake. Ndio ukisikia nasema neno zuia guo pepo laja, ni kwamba kuna sera huwa zimepangwa. Nakumbuka tukizungumza mambo ya ripoti za Global 2000 nini, zile ni sera za magharibi kwa nchi zisizo za magharibi, alafu wana namna zile zile sera wao watazichonga na kuzipamba ili ziweze kuawiana na wananchi wao, watazipanga tofauti kwao.
Sana.
Kwa mfano, chukulia mfano hayati John Pombe Magufuli alipotia mguu kwenye kanuni hizi za kuhusu kuchimba madini Tanzania.
Naam.
Unaona wale walikuwa wakipata Pato lao kutokana na ile uchimbaji wa madini watafurahi ukiwafanyia vile?
Hapana.
Sasa hawa wananchi wanasherehekea ukitoa zile mnazoita roadside, amri zile za barabarani tu, wapi yule, ondoka, kutoka leo ni huyu. Hawa watafurahi, ndio mheshimiwa, ndio. Lakini hawa we hukuwapika kujua kwamba, lakini jamani, mwajua nikifanya hivi hawa wengine wajisikiaje? Na hii ndugu Mwanzia, mimi nakueleza kwa ujumla wa kuangalia haya mambo tuyazungumza kwa undani. Ukiwasoma wazungu na mambo waliofanyiana wenyewe wakati wa vita baridi, wajua Mwanzia kwamba mtu anaweza kuja taa yako ya chumbani au rangi uliopaka chumbani, au kama ni dharura unkwenda safari wiki moja, aweza muhonga watchman wako akaja na ufunguo wake akafungua akapaka rangi kama ulioiacha kidogo tu, lakini hii ni radioactive.
Unakudhuru hiyo.
Yeye akiwa nyumba ya tatu au ya nne aweza kukusikia na kukuona mpaka we na mkeo mwafanya nini. Hii ni moja. Wazungu wana mbinu Mwanzia, waweza kuja wakajua wewe watu kuwa ration wapi chakula chako cha nyumbani, wakamwingia yule anayekuleta kile chakula, wakampa ofa, wakampa pesa ambazo hawezi kukataa, halafu wakamletea na ile bidhaa ambayo wewe watumia, lakini ile best, na wakakwambia wewe mwambie Stambuli hii kwa sababu wewe na yeye vile mpendanavyo na hizi zako utatia mfukoni. Ankupa pesa ambazo ni mara tano ya duka lako lote ukiuza, halafu ankusaidia na bidhaa kama iwana soda ni hizi, kama ni mchele ni huu, kama ni umenifahamu, na kurudisha kwenye jukwaa la silent weapons for quiet wars.
Sana.
Unaelewa? Na sijagusa sasa, tuangalie wale marais wengi waliokufa Afrika kutoka mwaka 2000, kina Joseph Kabila, wale baba zao wale, uangalie huyu moyo mshtuka, huyu kisukari. Lakini sasa ukijua wakati wa Cold War wao wazungu wakifanyana nini, vita baridi, ukijua waliofanya kabla, walivyowafanya indigenous people wa Australia, wa America, Red Indians, Aborigines, wamwaua vipi, tafiti usome, wamepunguza idadi vipi, kwa sababu gani wao wazungu wankata shauri kwa no hawa watu wapunguze, na vipi mmoja mmoja Mwafrika aliojitia mwerevu wanamfanyaje? Muhimu sana, wajua mambo yakitokea tusiangalie juu juu. Wewe waweza kuwa wamchukia muhusika aliofanyiwa, usiangalie juu juu, kwa sababu kesho wewe waweza fanyiwa hivi. Unless ukubali kuwa mnafiki, basi utaishi maisha mazuri.
Vyema mtazamaji, saa 11:30 ikiwa unajumuika nasi kwa sasa, kipindi ni Peupe. Furaha yangu kwamba najumuika nawe siku ya leo nikiwa na mzee wangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Tunazungumzia bila shaka kuhusiana na mwenda zake aliyekuwa ama hayati John Pombe Joseph Magufuli, ama tunadondoa dondoa bila shaka misimamo yake, sera zake, na ndio mambo ambayo tunajaribu kuyaweka peupe hapa nikiwa na mzee wangu hapa zaidi tukimzungumzia pia makamu aliyekuwa makamu wake Samia Suluhu Hassan, ambaye moja kwa moja hivi sasa kama kulingana na katiba ya Tanzania ni kwamba anakuwa rais, yuko na jukumu la kuweza kuteua makamu wake na anakuwa moja kwa moja bila shaka mwenyekiti wa CCM, na zaidi yuko na jukumu la kuweza kumteua katibu mkuu katika Chama kama kile. Nafikiria kwamba kama ulivyotaja mwaka 2020, mwaka 2021 Star ama imekuwa ni pigo, manake kuna baadhi ya wale ambao ni viongozi katika bara letu la Afrika, kina Pierre Nkurunziza, kina Pierre Buyoya, hawa wote wamekuwa ni viongozi vigogo katika bara la Afrika, kina Edem
Lakini walikuwa vichwa vigumu.
Bila shaka
Umeelewa?
Daniel Arap Moi vile vile.
Na nimezungumza na wewe kuhusu vipi alipojitia mwerevu kukachukuliwa Young Turks, kukaja na uhusisho wa balozi fulani humu, akina Paul Muite, James Orengo, wakapewa kipaumbele, mzee Martin Shikuku, Bamahriz nini, wakawa huku ma APK nini. Lakini hamkuona kama ni msukumo wa magharibi kuhusu huyu mzee ambaye ndio ana udhaifu wake na mapungufu yake, lakini ajitia mkakamavu, hataki kupisha watu wafanye mambo yao.
Mambo ndio tunayazungumzia hapa, na labda tukirejelea kwake Star mwenda zake John Pombe Joseph Magufuli, misimamo yake kama unavyoieleza, ukitaja ya kwamba yeye labda alikuwa na misimamo hii, lakini alikuwa aoni pale mbele itakuwa vipi. Labda kwa heshima, labda tutathmini ule mfumo wa Tanzania peke yake, labda huenda ndio ulikuwa unachangia pakubwa na labda sera za CCM labda kuchukua misimamo kama ile, manake mbali na kwamba umegusia kuhusiana na swala la madini, kweli liliwakera baadhi ambao ilikuwa ni wa magharibi wengi ambao walikuwa wameleta kampuni zao pale Tanzania, lakini tuwakumbuka kwamba akiwaambia Watanzania kwamba jamani, sisi tuko na ardhi, hatukopi msaada kutoka nje, ni kwamba hii ardhi tulionao ndio rasilimali yetu, ni kwamba tunaitumia sisi Watanzania kumsaidia Mtanzania mwenzako. Labda ule mfumo wa Tanzania peke yake labda ndio ulikuwa unamfanya aweze kuchukua misimamo kama hii ambayo kwa kiwango fulani ilikuwa inaonekana misimamo mikali.
Si misimamo mikali. Narudia neno langu mwanzo hapo.
Naam.
Muhimu sana kwako na wanaotuangalia,
Naam.
kuwa sijui kama alikuwa aelewa athari ya yale anayofanya na matukio yake dhidi yake binafsi, si nchi, kutoka magharibi. Unapofanya hivi huwa kuna watu kule wanachemsha magharibi, wamepanga sera, na sera hizi hawakuzipanga kwa sababu wewe uko hiyo nchi wewe unayoitawala. Soma vizuri wewe, tunaitoa wapi sisi wazungu? Kutoka ni German sphere of influence, na Kenya ni British sphere of influence na Uganda. Mambo ya Heligoland na witu tukagawanya vipi? Kisha ilipokuwa tuona Zanzibar ya jile kichwa kigumu, mimi nakueleza sijui ni homa labda informa tu upya nini mashini yako.
Kwa nini? Maanake najua chimbuko la masala mazima. Mimi kumbukumbu zangu ziko sawa sawa na mambo ambayo tunazungumzia hapa.
1964 mapinduzi Zanzibar, nilikuambia kwa sababu Zanzibar ni bench lile la kuruka chomo. Ukienda swimming pool kuna watu upanda juu akasoma hapa alafu akaruka chomo.
Ulitoa mfano kama huo, naam.
Sasa swimming pool ni bara la Afrika. Kwa hivyo Zanzibar ndio ili bao la kuruka chomo. Kwa hivyo mzungu alikuwa ashaona kitambo kwamba hapa wataleta tabu, kwa sababu ndio nchi ya pekee Afrika ilikuwa haina haja ya msaada wa wataalamu kutoka kokote. In fact wako wengi kwao kiasi cha kuwa waweza wagawanyia baadhi ya nchi za Afrika. Kwa hivyo ikawa tishio na pigo kwa wazungu ambao nilikuambia tena 1833, sawa, Mwamerika yeye ana balozi Zanzibar. 1840 Mwingereza ana balozi. 1844 Mfaransa ana balozi. 1833, 1840, 1844 hakuna Tanzania, hakuna Kenya. Na kwa maana hiyo tutasema kwa hivyo ilikuwa kwa Zanzibar. Sasa kilichopelekea atolewe John Okello kama alitoka Uganda au manake ndio alotumiwa kwenda kupendwa Zanzibar, ili wazungu waipatanishe na Tanganyika we nchi moja. Lazima usome ujue kwa nini hawa wamelazimishwa kuunganishwa na hawa.
Na namwona Tundu Lissu anajua mimi nikija mimi nitasema no, hao wakitaka kwenda njia yao acheni wende.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Kisha matukio ya ule uchaguzi kumetoka ripoti zimekwenda kwa wazungu, hawakuzipendelea pia, waona lo, basi kama afanya hivi.
Mhm.
Sasa haya yote yachangia kwenye watu kupanga mikakati na mbinu ya kuwa lazima uende, huyu ataleta balaa hapa. Mbinu za kumwondolea sasa ndio jambo muhimu watu waliangalie. Tabu kubwa mwanzia, na hili mimi lanisikitisha sana.
Mhm.
Kwa saa nyingine mambo mengine hata ukitaka kuzungumza yabidi ufikiri huyu nzungumzaye nawe anao uwezo wa kuelewa mimi nasema nini. Ndio hapa nimekuambia kwamba wewe ndio mwenye duka ambalo huyu rais hatukwa vitwe.
Mhm.
Please, mtele huu, soda hizi, maji haya na hii mapeni utatumia wewe na wanao utanunulia soda. Upo?
Mhm.
Kwa hivyo utakula kama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili rais, ili uondolewe ile shaka.
Mhm.
Mwaka wa pili na siku moja ndio sasa itaanza kukukoroga. Na sisi tuna kadhia moja mbaya ya kwamba yakitokea kutokea huwa twataka kimbilia kwao ili watueleze hii ni nini ilitokea. Ukishikika itabidi tukupeleke London wewe ukaangaliwa Ujerumani.
Mhm. Lakini inapokuja kwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ni kwamba kulingana na taarifa na kutoka kwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba aliaga dunia akiwa katika ile taasisi ya Jakaya Kikwete, wanasema Cardiac Institute, taasisi ya matibabu ambayo ina mafungamano.
Mimi nakuelewa.
Na ndio sasa nataka nikulete katika bila shaka point yangu ya kwamba ili ikiwa labda tutalichanganua katika mtazamo kama huo, ni kwamba basi huyu hakufikishwa kule ambako labda ndio labda unalenga zaidi ya kwamba huenda hao walifanya hivi, lakini kulingana na bila shaka Pombe mwenda zake Magufuli alikuwa na imani sana na taasisi za matibabu Tanzania na kwa jumla taasisi zote ambazo labda zina mafungamano na serikali na masala mengine.
Kwa hivyo warudi pale pale kwangu kwa Tundu Lissu alikuwa anasema urongo.
Ndio pale ukataja kwamba huenda ikawa si Tundu Lissu, ukasema kwamba ni masala kimtandao.
Ndio nakwambia sasa, unayaona sasa anapokuja.
Naam.
Na sasa hivi ninakwambia, saa nyingine huwa nataka kuzungumza na watu kitu, lakini najiuliza, oe mtanielewa, lakini au utakuja ona ustana anasema nini, ambazimu huyu, kwa sababu ya kiwango cha ufahamu wenu.
Mhm. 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 Mhm.
Unaelewa? Wazungu walikofika mwanzia, hata wewe sasa mimi nakwambia usione mpaka uende kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio hapa nikaanza mwanzo nikifungua utangulizi wangu, nakwambia wanasiasa wetu kila nikiwaangalia naona kama wampumba, yani
Mhm. Mhm.
wapuuzi, hawajui ulimwengu endaje.
Mhm. Mhm.
Na ulimwengu ushafika kwenye kukaa watu wakizungumzia masuala ya 5G na
Mhm. Mhm.
magari yasiyo na madereva, ndege zisizo na pilot,
Mhm. Mhm.
smart meter, smart TV, smartphone.
Mhm.
Watu wako huko. Wewe wanunua helikopta wapanda, wewe wajua mimi naweza control kutoka hapa chini nikiwa na laptop na ngakubwaga.
Mhm.
Wajua kama wazungu washafika huko. Wajua kwamba wewe ukiwa na automatic car mimi naweza ihack kwa laptop na nikakutia kwenye mti nikakupiga wewe na familia yako, na mkaa hamutoishi kueleza ilikuwaje hii accident ilitokea vipi.
Kweli, na nafikiri kwamba ni mambo umeyazungumzia sana hapa katika kipindi. Nafikiri kwamba Zakia Rajab hapa anasema kwamba bila shaka na nafikiri kwamba mtazamaji itakuwa vizuri wakati ambapo tutamzungumzia mwenda zake bila shaka John Pombe Joseph Magufuli, angao tueleze hata ikiwa kwa ugaibuni labda unamkumbuka Kwa njia gani ile? Unaweza kutundika tu comment yako utueleze kwamba utamkumbuka mwenda zake bila shaka hayati John Pombe Joseph Magufuli kwa kitu gani? Mahala popote unapotutegea, labda ukiwa ugaibuni, labda uwe uko hapa hapa katika taifa letu la Kenya, tafadhali kwa heshima unaweza kutundika tu comment yako pale, nasi tutaipaaza hewani. Tueleze tu utamkumbuka hayati John Pombe Joseph Magufuli kwa kitu gani? Zakia Rajab anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anasema star wetu Mwanzia, vipi hali kaka? Bila shaka umeadimika sana, asante sana, mitihani tu kidogo lakini ndo hivyo. Mwenyezi Mungu huwa anakukumbuka anapokupatia maradhi. Prince Jofal Sadika anasema mzee anaongea points za maana sana. Asante, umenijuza mengi na wapata live kutoka Doha.
Shukran. Shukran.
Fadhe Ade anasema salamu alaikum, hope nyote mko salama.
Wa alaikum salam.
Anasema Mwanzia, it's nice to see you again. Asante sana, shukran. Pia mimi nafurahi. Anasema star PDF ya Galileo ilinipanzisha usingizi jana, Mola tustiri. Okay, nafikiri ya kwamba ni mambo ya jana uliyozungumzia. Fadhe Ade ndivyo anavyotaja. Bamkwe Bukina anasema salamu alaikum mzee Stambuli na brother Mwanzia anasema natumai mwazima, Allah tuongoze insha Allah.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah.
Kuna Yahya El-Mukatir anasema ahlan wa sahlan, Amina Mwanzia anawategea kwa raha na furaha jioni hii.
Naam. Shukran.
Faisal Sharif Al-Baria anasema Mola mjuzi atamweka pahala pema anapostahiki huu mja wako Daktari Joseph Pombe Magufuli. Anarudi tena anasema salamu alaikum, inshallah mwazima.
Wa alaikum salam.
Anasema shukran Sayyid Stambuli Abdullahi Nasir na Mwanzia, Mungu atupe afya njema inshallah, tuwe wenye nafikia kwenu na Mola atupatie elimu bora.
Amen.
Asante sana. Abu Awadha na salimia anasema salamu alaikum stana Mwanzia.
Shukran. Wa alaikum salam Abu Awad.
Mausti Abu Ali anasema star salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anarudi tena anasema hakuna tena, sijui kama yupo rais kama Magufuli ambaye ataweza kutokea.
Ndio hapa sasa namwambia ndugu yangu Mwanzia kwamba dadangu aliyechukua sasa wadhifa, na Mungu amwezeshe, kwa sababu kwa mwangalio wa juu hivi ni mcha Mungu.
Naam.
Lakini ndio nasema tena, ukijua hila, njama na mbinu wanazotumia, na si wazungu wote, Zayuni huyu anayetaka kutawala ulimwengu, ni moja katika mawili, utakubaliana na wao au utakubali kwenda mbele ya haki. Sababu wao wamefika mahali hawawezi tena kurudi nyuma.
Ni lazima tu kwa vyovyote vile uwe kibaraka wao.
Si kibaraka tu, wao hawakukulenga wewe, wewe utaki utaondolewa kwa njia yoyote akae yule ambaye atakubaliana na sisi. Sisi tumelenga kugeuza mfumo wa utawala, mfumo wa kiuchumi, mfumo wa kijamii. Wewe nani unataka tupeleka sisi hivi? Tuna vifaa, ndio nimekuambia silent weapons for quiet wars.
Naam.
Sawa? Na kutajia moja ambalo pia watazamaji na wasikizaji tieni akilini. Kama jana nilivyowaambia mkatafute hiyo PDF file ya Galileo, leo nawaambia directed energy weapons ndio silent weapons for quiet wars. Directed energy weapons. Sasa angalia kwa leza, twaweza kuwa hapa tunazungumza na wakakuzima ghafla, watu kwenye TV wakaona unaanguka au mimi. Kwa leza
Miale hiyo.
hakukulia mlio, watu washangaa, waingia wakitoka hapa, ilikuwa nini? Mwanzia kulikuwaje? Nini kinafika Istanbul? Wamefika huko. That's why wanataka ulimwenguni kuwe na grid. Grid, GRID, mchoro wa kwamba Internet of Things. That's why sindano ziwe na nanotechnology, iweze kuwa rahisi ukipigwa hizo directed energy weapons, Waweza kufanyika jambo kirahisi na ukafanya, watakuwa wanaweza kukucontrol vizuri sana. Lao maandamano wakiwaelekezea dude fulani, ushaona magari kama ya polisi au jeshi ya dude lazunguka hivi juu,
Kama radar ile, sio?
lile ukilekezewa juu ya ngozi utafikiri untiwa ndani ya oven. Directed energy weapons. Na unaona wenyewe wazuri kwa kutoa polepole, wanaleta drone kwanza mpaka mshazizoea. Sasa hivi kwa kama kuzungumza peremende, kuzungumza drone. Sawa. Sasa kuna vitu vya tumia laser na ndio kwatakikana 5G, kwa sababu ndio itaweza kuleta hiyo grid, huo mchoro unaotakana ulimwengu mzima uwe kama kitu kimoja. Ndio smart city, smart technology, smart, smart, smart. Sasa na smart humans. Namna gani tutaunganisha machine na wanadamu? Ndio naona tunapozungumzia chanjo na sindano tuambianeni kweli, kwa sababu wao wazungu wako wanaosema ni nzuri na wako wanaosema ni mbaya, na ni muhimu serikali yoyote iweze kueleza pande zote mbili, alafu sishurutishe mtu yoyote, watu wakate shauri. Usilete na sharti kwamba lazima hivi. Sasa ulimwengu mzima wenda kwenye cashless society. Hakuna tena mambo ya pesa, tumia vikadi tu. Sasa wengine vyatiwa humu vichipu hapa, alafu ukienda kwenye mashine supermarket ukifanya hivi tajikatia pesa zake. Tumeelewana? Kwa hivyo tunapozungumza masuala ya Tanzania na mwenda zake, kuna watu sasa wamelenga, sasa watakuja kikamilifu Tanzania. Ndio nimekuambia tukianza kipindi, ilikuwa tabu sana kuona wakati wa John Pombe Magufuli mtu amfuatana naye amvaa mask, lakini leo kwenye mitandao ishaanza kuonekana picha ambazo watu wanakwenda kutembelea mwili wa hayati, lakini wao wote washavaa mask.
Manake tayari kuna ule mtazamo kwamba, manake nafikiria kwamba ni zile fununu ambazo zinatundikwa katika mitandao ya kijamii kwamba mara mwenda zake kafa kwa sababu ya masala ya COVID-19, lakini kutokamana na kauli yake Samia Suluhu kuambatana kwamba aliaga dunia katika bila shaka ile taasisi ya matibabu ya moyo ya Jakaya Kikwete, ni kwamba ni kwa sababu amekuwa na tatizo la moyo kwa muda mrefu, hata akitaja kipindi cha miaka 10, na ni tatizo ambalo lilikuwa la mtatiza sana mwenda zake. Kwa hivyo nafikiria kwamba kuna hiyo kuna sasa labda hiyo kasumba iliyoko kwamba huyu amekufa kwa hiki ambacho alikuwa anatuambia kwamba hakipo, na kuna wale ambao wanataka kuamini kwamba amekufa tu kwa sababu ya tatizo alilonalo.
Very good, very good Mwanzia. Twende umri wake 61.
Ndio.
Kwa hivyo amefika ile red line. Sawa?
Ndio.
Mguu huku, mguu huku. Na inaambiwa hii ya washika watu hawa umri huu kwenda juu. Ndio hiyo Wuhan wengi wankufa watu wa umri huo. Italy kule Lombardo sijui wengi walikufa ni hao. Lakini si kila mmoja ajua, kwa sababu na vyombo vya habari humu havitutathmini hivi vitu kwa undani, kwa kina. Wazungumza juu juu tu ili wauze wao wapate mapengo. Unaelewa?
Sana.
Kwa hivyo iwapo iko yasemekana yashika mtu sana mwenye magonjwa kama hayo, moyo, kisukari, sijui kidney stones, hawa ndio watu rahisi kushikwa na hichi kitu.
Ndio.
Jana tukizungumza na dada Sofia Abdi hapa, nimemwambia kwa kila mwanadamu ulimwenguni, hata awe rais, ana virusi ndani ya mwili kwa mamilioni na ana bakteria hali kadhalika. Lakini kimaumbile, unaona wewe ulipogundua mafua ni katika hivyo virusi na bakteria vilifika season yake vikagusa mahali fulani wakachemshwa, kwa sababu wave ya mwanadamu iko hivi, mwili wako uko hivi, ni kama antena, kama area vile.
Kwa hivyo ikija kitu chengine kama vile wakumbuka utupe mawe mawili hivi kwenye bahari, kuna ringi zile zafanyika.
Naam.
Kwa hivyo zile ringi zikifika zikikutana, sasa ndio huwa zaleta ile athari. Kwa hivyo na wewe una wave fulani ndani ya miale fulani ndani ya mwili, kwa yafanya cells zile chemchemi zile za damu ziwe ziko hivi. Kunapokuja kitu chengine kutoka nje kikawa chaja kama vile chafika mahali chagongana na zile, zikigongana reaction ya zile seli zako straight ni kuonesha kwamba oe, kumeingia kitu huku. Ndio sasa haya mafua wewe unayo. Sawa? Lakini ili ukitaka kuniridhisha mimi Stambuli kwamba bana haya si mafua, huyu ampatikana na COVID-19, ni muhimu utukue genes kutoka kwenye yale mafua, uitie kwenye maabara, utoe ile virus peke yake, alafu uifanyie kama majaribio kwa viumbe tofauti vitatu. Wenyewe wazungu kuitoa itakui isolate ile virus, alafu ijaribu viumbe vitatu tofauti, ikiwa kweli italeta athari kama iliyoleta kwa mwanzia, sasa uniambie kwa naam, hii kitu ni ile tulioambiwa COVID-19. Sasa iwapo si hivyo, vingine vyovyote huwa mimi hujanishawishi, mimi Stambuli, wala sisemei mtu mwingine. Sawa. Pili, hizi virus na bakteria zimo ndani ya mwili, iwapo zitapambana na wave ya kama 60 gigahertz ambazo ndio mnakotupeleka kwenye Internet of Things kwa 5G, kwa wale ambao umri wao utakuwa kama kina Stambuli wampita miaka 60 na juu, waweza kuwaathiri na ikaleta matukio mabaya kwenye mwili wake huyu, na kwa sababu anayo chembe chembe za ugonjwa fulani ambao anaugua kwa muda mrefu, basi hapo ndio patatokea sababu ya huyu kupatikana, na wewe utapata urahisi wa kusema COVID, huyu ankufa kwa nini, corona. Tumeelewana?
Sana.
Jana pia tukafika na dada Safia Abdi kuwa hivi huku kwetu kuna wataalamu washinda Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, wale wakataa AstraZeneca sijui nini hiyo vaccine, sasa huku zikubalike.
AstraZeneca.
Ni kuniambia huku kuna wataalamu kuliko kule vilikotoka? Na kwa nini hiyo utanishurutisha badala ya kunishawishi? Wajua, ndio nakwambia wanasiasa wetu na wawakilishi wetu wamfika kiwango kama ile mamlaka ya walewesha mwanzia, wankuwa kama vijiungu vidogo, na wana ile ukipenda usipende ni hivi.
Kweli nilikuwa nafuatilia mjadala wenu hasa mkizungumza kuhusiana na changamoto na mianya iliyopo inapokuja katika masala mazima ya hii chanjo ya COVID-19 na kwa nini labda wengine wanakuwa na labda ule uzito wa kutotaka labda kutoa chanjo kama ile. Manake unaponizungumzia AstraZeneca, hii imetengenezwa na Oxford University wakishirikiana na mashirika mengine Amerika na Ulaya, lakini utapata kwamba sisi tumeipendelea zaidi huku kwetu Afrika ama Kenya, lakini utapata ukienda katika mataifa mengine ya Ulaya hawaitumii ile AstraZeneca, lakini utapata kwamba kuna ile inaitwa Pfizer, wanatumia chanjo nyingine tofauti, kumaanisha labda huenda hizi chanjo labda zinapeanwa kulingana na labda uzito wa labda maambukizi yenyewe labda kimaeneo ama ni vipi?
Halafu kuna kitu wajua, ndio nakwambia vitu vingine vyataka hikma, vyataka busara kujiuliza. Nini tofauti ya kunipiga chanjo kwenye mshipa wangu na kunipiga chanjo kwenye nyama?
Naam.
Unajua masuala ya kijinga jinga mwanzia, lakini huyaangalii kwa upana unaotakikana. Wajua Nikiutafuta hivi mpaka niupate hapa, niulengeshe sindano, niupige kwenye mshipa ile.
Mhm.
Huwa wewe ngao una ile fikra ya kwamba okay, sasa itatembea kwenye damu.
Mhm.
Nikipiga hapa kwenye masa, sasa hapa napiga kwenye nyama ndio iweje?
Mhm. Mambo ya kutafakari, maana ya kwamba
Ungekuwa wascan mahali wa uangalia mshipa ule, alafu tuuona, alafu waelekeze ile sindano, ngoja ngoja, Stambuli, angalia pale, angalia pale tu. Huu hapa mshipa. Sawa bana, sawa. Chi.
Mhm.
Wewe nikija jitia vipamba na nini chi. Kama ingekuwa ni kitu chatakana kiwemo ndani ya damu, si ungetafuta mshipa? Mshipa ndio utapeleka kila mahali, utapita kwenye moyo nini, sababu ni network, ni motherboard.
Mhm.
Mwili wa mwanadamu uko over computer. Mungu ameumba, uwezi amini. Chemchem zile red na white cells zina kazi tofauti
Maana ya kwamba hapa kuna nini? Kuna misuli tu basi, hakuna mishipa.
iko, lakini kwani umeilenga?
Mhm.
Sasa kama ukitia ile sindano unatia kwenye nyama tu, mimi najuaje
Mhm. Tofauti sana na kama utakuwa umepiga hapa na naona kweli waipachika ile sindano kwa mshipa, sio?
sasa? Alafu lazima kuna watu wataalamu ingie kwenye maabara iangaliwe. Kama nimekuambia kuna biological warfare haitumiki na nanotechnology, sababu ni kitu kidogo chini ya tembe kata ya mchanga, ikiniingia mimi, wewe zanichezea utakavyo, huniulizi wewe. Zamani uliugua pumu, uliugua, wewe wadunga tu. Mkifika home ukianza kusikia kama huku kumpooza nini, ndio nirudi kwako mbio.
Masala kuweza kutafakari jamani kwa uzito. Tunaweka mambo peupe, hapana zaidi ya kwamba tunatazamia kwamba utaweza kuangaa kupiga gumzo pamoja nasi. Anasema huyu kwamba Sudi Fumba kwamba anamkumbuka John Pombe Magufuli kwa sababu alikuwa amesacrifice maisha yake kwa ajili ya Watanzania maskini. Sawa. Kuna Mausti Abu Ali anasema mwanzia Mungu akupe shifa inshallah. Anasema kuna dhahabu hapo, lau ungejua Mungu ampe umri na kuhifadhi star shekhe langu nambari 1, like you brother.
Shukran sote ndugu yangu, sote ndugu yangu.
Bila shaka Mausti Abu Ali, huyu bana si kwamba nimemjua leo, nikianza nikiwa mchanga katika taaluma kama hii miaka 15 iliyopita nilikuwa nikikaa naye katika vipindi kama hivi, lakini katika idhaa nyingine, na nashukuru kwamba tumekuja bado katika taaluma kama hii, tunapambana hata baada ya miaka 15 iliyopita. Kwa hivyo nimemjua kipindi kirefu cha wakati, alhamdulillah. Nashukuru Star, nimejifunza mengi kutoka kwako kwa kipindi kirefu cha wakati ambapo tumekuwa pamoja. Sasa basi nafikiria kwamba wengi hapa ni kutuma rambirambi zao kwa ndugu wa Tanzania na kwa familia ya bila shaka mwenda zake hayati Pombe Magufuli. Omar Muhammad anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante sana, anasema welcome back Mwanzia. Asante, shukran Omar Muhammad. Then kuna nani huyu? Kuna mmoja alikuwa amesema mimi nitamkumbuka kwa kutusaidia tusiokuwa na uwezo, ametusaidia sana kutusaidia wanyonge, nami namwombea kwa Mwenyezi Mungu amwepushie adhabu ya kaburini insha Allah. Huyu ni Abedi Khamisi.
Teknolojia mwanzia, bado tuwazungumza hawa, na kawaida mi sipendi mada
Naam. Mhm. Mhm.
kwa lugha yenu ya leo mwasema kuipiga katafunua ishe.
Mhm.
Sawa. Man-made technology at the turn of the century, na nukuu kitabu hapa, if you lived in New York City or most of the other cities in the country, your average life expectancy was in the low 50s.
Mhm. Mhm.
If you were Amish and didn't use electricity, or if you lived in rural Mississippi or rural New York State, your longevity was in the 70s. Hii ni power line frequency ambayo yatumia 50 hertz to 60 hertz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Electromagnetic field au EMF radiation ilikuwa yaweza kuathiri kwamba ikiwa ulikuwa waishi New York mjini au ulikuwa miaka 50, kama waishi kidogo mashamba waweza kufikisha 70. Sasa radio frequency RF EMF electromagnetic field radiation 60 years ago, 60
Miaka 60 iliyopita.
Few people had heard of autism, ADHD, leukemia, brain tumors, and many other cancers, Alzheimer's, dementia, Parkinson's, ALS, asthma, depression, suicides, miscarriages, sterility, memory problems, etc. But today these are common in most communities. So, two, the incidence of autism in children was said to be about 1 to 10,000, but the US Center for Disease Control's 2016 survey showed that it was then a shockingly terrifying 1 in 36 and 1 in 28 for boys. Kutoka katika watoto 10,000 kuwa ni mmoja zapatikana na magonjwa haya, sasa imefika kwa katika watoto wa kiume katika 28 mmoja atapatikana, katika watoto wa kike katika 36 mmoja atapatikana. Sawa.
Naam.
Tatu, it was almost unheard of for a child to die from cancer. Now cancer is the most common cause of death from disease in children. Special needs teachers in schools were unheard of, whereas today they are commonplace. Sawa. Mwandishi auliza, so who are the culprit? Nani wahusika? Sasa hapa ndio nataka unisikize kwa makini. Scientists and healthcare experts say that the major contributor is the invisible, silent, odorless and tasteless electrosmog, comprised of man-made non-thermal electromagnetic fields produced by anything in which 50 to 60 hertz electricity is flowing, and by all of today's extremely profitable but never independently tested for safety to human health, wireless radio products, devices and gadgets, all of which produce hazardous pulsed non-thermal RF EMF radiation, also called simply EMFs, electromagnetic fields. Yet no government seems to be aware of or concerned about this. Sasa kwa nini nimekwambia hapa ndio nataka tukwame hapa? Kwa sababu sasa nakwambia na wale wa magharibi washafika kwenye directed energy weapons. Wanaweza kuleta hata ni drone karibu, lakini lisila mabomu, likapiga rezo zake lile likalenga kwa mwanzia, likamlengesha ile, wajua kwa dakika kama 10 hamna mwanzia tena. Ndio narudia nikirudia, jamani, msipuuze silent weapons for quiet wars. Sasa alafu kuna genetically modified food, ni silent weapon pia, tamu kweli mdomoni, lakini ndani ya kiwiliwili yatafanya vituko, madhara yake yani hutaamini wewe, pesa ambazo zitakutoka kwa muda ule ambao sasa na wao wajua kwamba akianza tu kwenda hospitali hukuisha, kwa sababu mara ni chemotherapy. Chemotherapy mimi lugha ya mtaani huita welding, yani kata hapa tia welding. Sasa kwa hivyo ile mishipa kama mengine usiyoona kwa macho ushayafunga, kila damu ikifika huku zile chemchemi anaonyesha oya, hakuna njia huku, turudi huku. Kwa hivyo baada ya muda itazua kwa huku, itabidi na huku welding. Sasa ndio waishi hivi.
Na hivi labda katika hiyo nukta, manake Tunapoambiwa kwamba mwenda zake hayati bila shaka huyu Pombe Magufuli kaaga kwa sababu ya matatizo ya moyo. Kwa nini kwa hawa ambao inapofikia, na nafikiri kwamba katika nukta labda uliweke tu wazi tuuelewe, labda kunakuwa na tatizo gani, na nafikiri umeligusia kwa kiwango fulani, lakini ningependa labda kwa upeo mwingine na kwa mapana ili tuweze kuelewa. Maanake kama ulivyogusia kwamba ni kama ikifikia umri fulani basi miaka 60 pale, basi inapokuja katika masala mazima ya ugonjwa wa moyo inakuwa mtu hawezi kutoboa kabisa. Ni vipi?
Ndio nimekwambia, usikii nimekwambia nini? Directed energy weapons. Sawa, hivi vitu directed energy weapons, nakwambia kuna jigari pa utaona kala mapolisi mkiwa mwa riot nini mwafanya maandamano, laja lina kama satellite du lile, mkilekezwa lile mweza sikia mwili kaa wachomeka wakiweka kitu fulani radioactivity.
Ndio wakati mmoja tukiwa kipindi hapo ukatoa mfano wa wale waliokuwa wanapenda sana kuandamana kisha wakabandikwa ma t-shirt wavae.
South Africa na ripoti nzima ile kwenye Truth and Reconciliation ya South Africa waliletwa wale kina Dr. Bosson wakatolewa, wakatoa ushahidi kwa ile project ilianza vipi. Ilikuwa wapambana na wa Cuba, Angola, UNITA na MPLA. Kule ndio wakaanza kugundua wa Cuba wakija wana mpaka magasi nini kwenye magari yao, ndio wakija wakaambiwa, wakatoa pesa maalum wataalamu wa South Africa wende Eastern Bloc, nchi za kikomunisti za Europa, wanunue vifaa waje waanze mule. Bado nasisitiza ndugu yangu Mwanzia na wasikilizaji, silent weapons for quiet wars. Watu hawako tena pale ambapo mpo nyinyi, sijui marisasi mabomu, watu hawako huko. Mambo rahisi kuweza rushwa jidrone usiku likamwaga area fulani tu poda fulani, hata mlio haina. Asubuhi watu kila msikia atapikizana tu, ndio mambo ya kwetu. Hata nyanyake fulani nasikia atapikizana hivyo, ampeleka hospitali. Ah, maskini Mungu ashamkhitari wa nusu saa, Mungu ashamkhitari. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mazishi ndio kwisha hivyo.
Inakuwa sasa wakati ambapo mnakwenda hospitali basi tayari watu washakata shauri kwamba basi ukishaanza kwenda hospitali kwa sababu ya sasa inakuwa hatuna imani tena hata na taasisi zetu za utabibu.
Taasisi za utabibu, pengine nikwambie kwa lugha nyepesi Mwanzia, mi zaidi sio ni watabibu, mi naona watu wafanya practice kwa miili ya watu. Huwezi kuni operate kitu halafu ukawa huwezi kukirudisha vile ulivyokikuta wewe unspeed, au nipiga mi sindano kwa vile wajua mi sina fahamu, wewe ukafanya kama uko buchari vile. Tabibu wewe mpaka ukanwe ndio uje unioperate mimi. Na nakwambia sasa hivi punde tu hapa pa mishipa kwa macho haya, hata nkafungua huyaoni. Sasa ukishakata ule mshipa ukaukata Mwanzia, waweza kurudisha na huo upande huu wakashikana tena?
Na mbali hiyo ni mishipa ambayo inaonekana, kuna ile ambayo iko microscopic kabisa ambayo haionekani, sio
Ndio hayo sasa yamo ndani ya muscles, unkata baweza kurudisha yakalingana tena, huu na huu na huu na huu.
capillaries. Seriously. Anyway, ni mambo mazito, na inapokuja katika kansa, unapotaja chemotherapy inasikitisha kabisa.
Waambiwa yaua ile kuliko kansa chemotherapy.
Sasa afadhali uishi nayo hiyo kansa basi, sio usiende kufanyiwa chemotherapy. Mimi najua utungu ulioko kwa sababu mimi nishapoteza marafiki na hiyo chemotherapy.
Kuna watu waitibu ile bila chemotherapy huko kwa Amerika, mpaka wajaribu kuwapo kwenye leseni, mbidi ashtakiane mpaka koti ya kilimwengu, ndio akamwambia hamwezi kumpokonya nyinyi, provini huyu ni mrongo. Manake hawa watu wote wanakuja sema wampoa.
Mtazamaji, tukiyatafakari yao ni kwamba twajaribu kumkumbuka mwenda zake Bila shaka Bwana Pombe Magufuli na rambirambi ambazo zinatiririka kutoka pande zote bila shaka za ulimwengu na zaidi mataifa kutoka bara Afrika Mashariki, tukizingatia kwamba ni majirani wenzetu hawa. Nafikiri kwamba katika kipindi cha mwaka 2020 wakati ambapo COVID-19 ilikuwa imepamba moto kuanzia mwezi wa Machi, tumepoteza viongozi tu ambao kwa haraka upesi nitajaribu kutaja wachache na umri wao, na wa hivi karibuni ikiwa ni bila shaka mwenda zake Daktari John Pombe Joseph Magufuli, sababu ikiwa kwamba ni matatizo ya moyo. Tutamkumbuka bila shaka aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ampoteza maisha yake, na ni masala haya ya matatizo ya moyo akiwa na miaka 55, ilikuwa ni Juni mwaka 2020. Bila shaka kuna Pierre Buyoya Burundi vile vile former bila shaka president, 71 years, huyu alikufa na COVID akiwa bila shaka kule Ufaransa. Edem Kodjo Togo, huyu ni ex prime minister ambaye vile vile masala haya ya COVID-19 akiwa na umri wa miaka 82. Kuna Daniel Arap Moi Kenya, bila shaka baada ya kuugua kwa muda mrefu tu miaka 95. Emmanuel Isonze Ngodet Gabon vile vile, huyu ni bila shaka ex prime minister vile vile. Amadou Gona Coulibaly ambaye ni wa Ivory Coast prime minister, umri wa miaka 61. Najaribu kuonesha hiyo miaka ambapo tunapoteza hao viongozi ambao bila shaka ni viongozi kutoka bara la Afrika kwa jumla. Benjamin Mkapa juzi tu tarehe 24 ilikuwa ni hapo mwezi wa 7 mwaka 2020 kiaga dunia akiwa na miaka 81. Jerry John Rawlings, former president wa Ghana akiwa na miaka 73, na Amadou Toumani Toure Mali, bila shaka huyu ni ex-president akiwa na umri wa miaka 72. Mamadou Tandja Niger, former president vile vile umri ule ule ambao tunazungumzia star pale pale, wastani miaka 60 ndio tunapoteza hawa viongozi.
Lakini usisahau jamani, si lazima mnikubali, munao ruhusa kuniona kama mimi kidogo akili zangu si nzuri. Mwaruhusiwa jamani, kwa sababu mimi naelewa nyinyi mwategemea vyombo vya habari.
Lakini
Vyombo vya habari huku kazi yake ni kuwa entertain nyinyi, kuwapumbaza, ambapo Kiswahili ndio njia rahisi ya kuweza kufahamu neno mpumbavu la maanisha nini. Ukipumbazwa wewe wapumbazika, na kupumbazika kwa anayekupumbaza huwa akuona umpumba.
Kwa hivyo neno naam.
Kiswahili sahihi wewe huwa umpumba. Kupumba ni kama ile huku nkupumba.
Kwa hiyo kuna tofauti ya ujinga na upumbavu.
Sinaona mkimfanya kama anawazimu nani Mwai Kibaki akiwaita pumbavu, mumpumba. Na ukitaka kujua athari ya kupumbaa, namwambia kila mtu kila siku, ingia mahali watu waangalia mechi kali, we pia lipa, lakini usiangalie mpira, waangalia hawa waangalia mpira, utajua upumbavu ni nini. Huwa pale mumpumba, na anayepumba Kiswahili huitwa hivyo. Sasa wewe ukipenda entertainment sana, ni mtu wapenda kupumbaa sana. Kwa hivyo huwa hukutukanwa ukiitwa mpumbavu. Ni mtu kwa lugha ya maskani wapenda kuzubaa sana. Sawa? Sasa sisi lazima tuwe twatafakari mambo, na katika kutafakari huwezi tafakari kwa sababu huna taarifa wewe, huko informed wewe. Wapenda vitu vifupi fupi, short messages, husomi, utafiti. Na yeye huyu alokuletea vitu ili vikufanye umlevi wa short messages, yeye ajua kwa nini akufanya hivi kwa social media. Kwa sababu ataka ukipata vitu kama hivi tuzungumzavyo sisi, ili ukae usome, ukiangalia peji 230, wewe peji 20 huwa nyingi, peji 200 utasoma leo, na habari zimo humo kwenye peji 200, na huyu ashakuzoeza, ashakufanya teja wa short messages.
Sasa yeye huyu ajua kitu rahisi, ajua Stambuli piga kelele, mi watu wako mi nishawapanga, mi najua ni vipi. Wao wenyewe hao watakuona wewe mwazimu, alafu mi najua nitawakaanga vipi. Kwa hivyo wanatuvunda kitamaduni, lugha pia inkuwa hakuna tena. Ukisema lugha ya kisawasawa kila mtu hakuelewi. Kitamaduni, tamaduni zetu muwata, dasturi muwata, hizo tulikuwa tukizungumza na dada Sofia Abdi ya kula jamvi moja, sinia moja, hamuna, kila mtu ameza. Siku hizi hakuna tena adabu ya lolote, hakuna hata adabu. Wajua wakati wetu mwanzia ilikuwa si lazima awe babako, ukiona mtu mzima tu utampokea mzigo umbebe mpaka nyumbani. Yeye mwenyewe ukifika nyumbani atamuuliza mama watoto wake, kwa mtoto nani? Atabasi Jonathan mtoto wa Manzia yule. Yeye mwenyewe atakwenda kwa mashallah, Mungu akuzidishe mzaa mtoto wewe. Siku hizi licha baba wa mwenzio, babako aweza kupita na mzigo usimpokee. Waweza kaa mala na babako, madamu wewe maliza mapema ukainuka tu, huna adabu za kula. Nini? Mzungu ankuonesha hichi ni kitu normal, kawaida, haina lolote. Sasa baba, taonana baadaye, sio? Kesho waenda majumba ya watu, watu wote waliozoea zile dasturi na nini na tamaduni, waangaliana kwa na huyu mwana mtu wapi sasa mtovu wa adabu hivi.
Right, kuna Athman Ali ambaye anasema nakumbuka Magufuli kwa kumwambia mfalme wa Morocco kujenga msikiti mkubwa sana Dar es Salaam na kuregesha ardhi za wakfu za Waislamu wa Tanzania, ambapo Kikwete na Hassan Mwinyi kama Waislamu, anasema huyu kwamba walikuwa wameshindwa. Athmani Ali ndivyo anavyomkumbuka Magufuli. Ahmed Muhammad anasema Tanzania kwa uchumi umepita Kenya, wana deni, Kenya inadaiwa kila mahali. Ahmed Muhammad ndio maoni yake. Anazungumzia tunaenda katika mfumo ambao itakuwa ni cashless society and then one currency. Ni maoni yake Fadhe Ade.
Ndio.
Right? Kisha kuna najaribu nataka kudondoa kila mmoja hapa nimpatie nafasi ngaa bila shaka kuweza kumwangazia. Sawa, nafikiri okay, Emo Vora ndio ameungana nasi dakika 22 zilizopita. Ana mkuu anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kisha moja kwa moja nafikiri ya kwamba sawa, ni kati ya wale tu ambao ujumbe zao zimeingia muda si mrefu. Kisha kuna wale ambao wanafuatilizia kipindi kama kina Zakia Rajab, kina Kibwana Mbwana, Rahmanino, Ali Kibwana, kina Muhammad Amin, kina Fadhe Ade kama nilivyowataja, kina Tony Kamkanda, kina Bin Salim, kina Abeid Hamisi, kina Omar Muhammad, Lala Latifa Lamadhan, kuna Sudi Fumba, kuna Jalail Muhammad Nguti, Nauman Khalid El Helal, kuna Mausti Abu Ali, Abu Awadh, Ali Lali Abu Bakar, kina Faisal Sharif Albaria, asante, Prince Jofal Sadiq, vile vile Abdurazak Jigija bila shaka yuko pamoja nasi katika kipindi, bila kumsahau Osman Said.
Naam. Shukran sana, shukran.
Naam. Kuna mmoja hapa alikuwa amechachawiza kuhusiana na masala ya chanjo tulionayo, manake najaribu kuangalia ujumbe wako umejifurukuta wapi. Okay, Prince Jofal Sadiq, kila mmoja na maoni yake hapa, anasema atamkumbuka kwa kuwatesa opposition. Nafikiri ni maoni yake, kila mmoja na maoni yake bila shaka kutokana na upeo wake vile ambavyo atakuwa na tathmini ama anamtathmini bila shaka mwenda zake Pombe Magufuli. Naam.
Vyombo vya habari vinacheza duri kubwa na yasikitisha, hususan huku kwetu Afrika, yani ulimwengu wa tatu, Latin America, bara Arabu.
Ndio.
Mainstream media imekubali kuwa silent au kuunga mkono aidha moja kwa moja au kwa kutoelewa mikakati na mipango yote dhidi ya jamii, kwa sababu huwa ukweli hawatoi, aidha hawaujui au wajua, lakini wamekata shauri kunyamaza.
Naam.
Mimi nakumbuka na nataka kunukuu mwaka 1991 kuhusu namna gani vyombo vya habari Vilikubaliana na wale wapangao mikakati hii katika hao wazayuni wakubwa kina Rockefeller na Rothschild na JP Morgan, kwa wao watapotosha na kuwapumbaza watu zaidi ili wasijue kweli.
Naam.
David Rockefeller alinukuliwa akisema, na mimi nanukuu, "We are grateful to the Washington Post, the New York Times, Time Magazine, and other great publications whose directors have attended our meetings and respected their promises of discretion for almost 40 years.
Naam.
The supranational sovereignty of an intellectual elite and world bankers is surely preferable to the national auto-determination practiced in past centuries." Yani awashukuru vyombo vya habari vikubwa kama hivyo alivyotaja New York Times, Washington Post na Time Magazine kwa kuendeleza ile ahadi walioweka, kwa sababu wao waliwaruhusu wende kwenye mikutano yao wapangaji na wale wakaahidi kwa no, hii basi hatutayazungumza, itakuwa siri, na wameiweka ni siri. Kwa hivyo yeye awashukuru kwa kuwa katika muda wa miaka kama 40 mumeweka ile ahadi. Kwa hivyo twashukuru sana na wala hatutakuwa na wasiwasi. Sawa? Kama ndugu yangu Mwanzia,
Na wamefanikiwa kufanya hivyo, sio?
tunamzungumza hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Ndio.
Vyombo vya habari ni vingi nchini Tanzania,
Naam.
lakini utaona vingi ni kama havikumuelewa, na si walaumu kwa sababu na yeye alifuata moyo, hakukaa kafikiri, akawaona hawa watu wacheza nao. Yaani ni draft, huwezi kaa tu ukawa sukuma vidude tu Mwanzia, wateza peke yako ile, kisha sukuma kimoja utangoja. Na mimi sasa mimi sisukumi kwa kuwa wewe unsukuma. Mimi kwanza naangalia, nikisukuma hivi atakwenda hivi, nikisukuma huku atakwenda hivi, nikisukuma hivi nitampiga tatu paka kingi. Wewe wajitia walijua, wewe ukishakaa da twende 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 twende. Hapa ndipo palipo na udhaifu wa wanasiasa wetu Afrika, na ni kwa sababu wao wenyewe hata ndani ya majumba yao wengi, si wote, wengi hawana reference point ya kuweza kuangalia. Ngoja, wakati wa Jamal Abdel Nasser kulikuwaje? Wa yule Tshombe alikwenda vipi Tshombe? Patrice Lumumba kulitokea nini? Mandela alikuwa mpiganiaji haki au alikuwa ni sell out? Nini ilitokea kuhusu Dedan Kimathi? Au ni haya tunawaambiwa na wazungu na sisi tuwatukua? Kuna kitu chakipata authentic wewe ukasoma kuhusu Dedan Kimathi na familia yake na wanaharakati wenzio walivyofanywa, hata kama ni fikra mbadala ya ile ambayo unaizoea. Ndayo miaka yote watu wanasomeshwa Mswahili, Mwanaramu wa Mwarabu na Mijikenda. Kumbe no, kija kina Stambuli sasa tunasema no, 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 no. Huyu na huyu wakikutana, mimi ndio niliwafanya wakutane. Hawa ni za wapi?
Na sasa itakuwaje Star, wakati nafikiri kwamba mtazamaji anakuelewa na mimi nakuelewa vizuri kwamba labda namna mimi nimezoea kufanya mambo ya kwamba najaribu kusoma labda walionitangulia walikuwa wakiishi vipi kwa kiwango fulani angani na labda misimamo mbadala. Sasa hata nikijua kwamba wale walikuwa wakiishi namna hii na misimamo yangu mimi moja kwa moja, hata ikiwa nitatambua kwamba ule alikuwa akiishi hivi na yule, mimi msimamo ule msimamo mimi siutaki. Sasa inabidi ya kwamba nishikilie huu wangu na huu wangu ndio utaniletea madhara. Sasa itabidi nibadilikane na hali, ama inabidi basi niwe na misimamo kama hiyo, tukuwa na misimamo mikali ambayo ni yangu mwenyewe.
Wajua, kwa mwangalio wa kule tunakokuzungumzia na yule tunayemzungumzia, ambapo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla yake kumepita watu, lakini muasisi wa ile nchi ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio, ndio sana. Bila shaka.
Sasa yule atakaomsome vizuri na ulikuwa upata muda ukae naye karibu, kwa sababu unaona yule alikuwa wazungu wakimcha, kwa sababu ni katika waasisi wa nchi huru za Afrika. Zitakwenda vipi yeye Kenyatta nani? Ndio ona alikuwa aweza kwenda akampiga Idi Amini Uganda akarudi, akasaidia Mozambiki akarudi. Kama wazungu ingekuwa yale hawafurahishi au hawakumpa muda wa hebu jaribu tuone tofauti yake, hangekaa Mwalimu. Sasa hawa waliokuja baada ya Mwalimu ni aidha walikuwa very diplomatic wakaharibu, au walikuwa ni wapigaji kifua kama hivyo alivyofanya huyu akaharibu pia. Kwa hivyo hukujifunza kitu kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage. Alikuwa na hikma, alafu alikuwa huku chini ya meza akifinya watu, lakini huwezi kusema kwa sababu juu alikuwa naam naam, sasa sanifahamu kule akifinya watu sana, lakini ukisikia watu kama kina ndugu Muhammad Said anaandika vitabu, ukimwona anavyoeleza harakati za Waislamu kwenye uhuru wa Tanzania na kadhalika, hutoamini. Life and Times of Abdul Wahid Sykes ukikisoma mpaka siasa za huku amezishambua. Umenifahamu eh?
Sana.
Sasa ukiangalia alafu namna walivyotumika, nishakwambia siku nyingine, US Foreign Policy and Revolution. Kwa hivyo US imehusika sana na Uingereza kwenye kupanga kuliko hata Mjerumani. Wana Mjerumani kama hakutawala Tanzania, imebakia US na Britain.
Na Mwingereza.
Sawa. Sasa hawa kama ndio waliosababisha muungano wa nchi zile mbili, ndio walioweza kuua utawala wa Zanzibar wakaunganisha na huku. Hawa lazima wana dori kubwa wanacheza kwenye mambo ya pale, na hawa wako mstari wa mbele wako ulimwengu. Sasa wakati umfika mambo yageuke, we wakataa kama nani wewe mwanzia. Sasa ndio hapa ninapokuambia, alafu atakaowajue na hawa mbinu zao na uwezo wao wamfika wapi, ndio uweze kucheza nao hii mechi unaotaka kucheza nao.
Zilikuwa zipi?
Kila siku usema na leo narudia, wewe tauli Ronaldo, bedsheet Ronaldo, foronya Ronaldo, picha chumbani kwako mpaka chooni Ronaldo, sawa? Leo wewe ndio unaambiwa mzuie asifunge, yawezekana?
Haiwezekani.
Kwa hivyo leo timu yenu watafungwa nyingi, hakuna kuteka. Wewe tuendelee hivyo
Wajua namna ambavyo huwa waiweka, maanake tayari usha sawa, lakini iko na uzito wake.
kijingajinga.
Fade Ade anasema Brostar, je, twaweza kusema hii ni ishara ya akri za amani kulingana na haya yote yanayoendelea?
Akhir zaman hata wale waliopita kabla yetu kukitokea vituko kama hivyo walikuwa wakiona ni akhir zaman. Walio kuna vitu, na naomba nisikizwe kwa makini, hususan ndugu zangu Waislamu, kuna vitu ambavyo mashekhe walivyotupika, ukiona tete tu wewe waona ni hayo, kama unavyoniuliza. Sikulaumu ndugu yangu, nataka nipanue ile mawazo. Kwa mfano, Qur'ani inapotueleza kuwa watu walifika katika kunyanyaswa na kuteswa kwao mpaka wakamuuliza Mtume, lini nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja? Hao watu walikuwa wakizikwa mwanzia, alafu akipasuliwa kichwa hivi kama hivi mpaka abaganyike vipande viwili. Sasa na wale walikuwa wakiona akhir zamani nini? Je, sisi sasa sisi tushafika kiwango kile? Katika tukizungumza counter violence extremism na dada Sofia namwambia watu wengi wanzoea tukiyazungumza yale, ingawa ni haki yake mtu kusema, lakini kwa sababu hajui huu upande mwingine, kila kitu atakisukuma upande wa serikali kwa wana makosa. Lakini mwanzia wewe Kwa kuwa wewe ulikuwa wajua kama kijana kidogo unsoma, ukipenda sana kutumia simu ya madhako kuchat na kubrowse mambo ya extremism. Wale jamaa hawajui kama wewe unaichat. Madamu simu ya madha watakuja mtukua madha.
Kweli.
Sasa mtaani watu wote wallahi madha mwenyewe hana ajualo kuhusu mambo hayo. Wale lakini hawajui kwa sababu simu yake. Na wewe huna guts za kusema ngoja msimchukue madhangu mimi. Mimi ndio nilikuwa nikibrowse kwenye simu hiyo. Kwa hivyo wewe utajitia kulia na kupiga vifua, utadai kama wazimia, na wewe wajua kama wewe muuza madha.
Na madha naye yuko tayari kutaja kwamba mtoto wangu ndo amekuwa akitumia hii simu.
Hajui maskini.
Oh, ya kwamba anachukua bila yeye kujua. Kisha
Hajui madha kilala saa 8 anayo huyu wa chat, aingia miji website ya kicrazy. Kumbe website nyingine huyu kwa jua yake yote hajui kama hizi ni FBI networks. Iwaingia iwa chat au maswali, wale wamtuja tu wamleta tu. Sasa huku sisi hata taasisi ya kuwashtua watoto wetu kwa jamani, vitu hivi msijidai mwajua sana mtakuja ingia shimoni, hakuna. Sasa same na haya mambo yanayokuja ulimwenguni, hii Great Reset. Sasa hivi ona kama wajuaji miongoni mwetu waweza kufanywa lolote, haya wale wasiojua itakuwaje? Nani ataelimisha mwananchi wa kawaida kuhusu yanayokuja? Ndio hiyo zuia guo pepo laja lazoa mikebe, nguo, karatasi, vumbi, over tornado.
Abu Awadhi anasema niliona clip moja juzi juzi kuhusu chemotherapy na diabetes, asema haina usaidizi wowote. Matibabu zake ni madaktari hawataki kusema ukweli, wakisema ukweli huwa makampuni za dawa za kuua vifaa za mashini zitafungwa.
Big Pharma inarani nchi. Sasa unaona Abu Awadh na wenzangu mnaoniangalia, wazee kina mama, nimekuambia technocracy ina take over kutoka democracy. Technocracy imeungana na corporatocracy, corporations na technocrats. Sasa ndio wanakuja, ndio hiyo Great Reset. Kwa hivyo hata nyinyi wanasiasa mnaojua kutukanana kwenye majukwaa, nyinyi jipangeni, kwa sababu wakati wenu unkwisha. Technocrats are taking over, hamtakikani tena. Ndio ona kwatakana mtu kama atakasimama hapa uwe una degree. Mambo ya kujua kusema kwako nani utaweka itakufaa huko utakakukua kiishi. Hapa tunataka degree iwe easy kumanipulate, kukupeleka, kwa sababu utakuwa lugha tusemayo sisi tunaofadhili mambo hayo, we waelewa au nsoma mambo ya mtu tu ankuja ni hapa kwetu ni wallahi hamfanye hivi, billahi hatutaona. Hatutaki watu hao tena, tunataka technocrats ambao asoma Harvard, asoma Cambridge, Oxford. Akija huku ukimwambia tu au ukimwangalia tu gesture yeye ajua atasema nini, sababu ampitia masomo yetu, tunampika sisi. Ashaiva huyu, naam, huyu certificate yake umpeni awe waziri wa kitu fulani. Na si mambo sasa hivi mweza yakataa, wala si mambo anleta Uhuru Kenyatta, msimlaumu yeye, pia yakuta na hawezi yakataa, itakuwa nkwenda kinyume na wale waliotangulia wametia saini. Ndio yale miji barabara utaona wakiwa wapingana kwenye siasa, da hizi yeye alikuta mtoto ashawekwa mimba, akizaliwa ni wako. Sasa nyinyi hamuelewi kwa sababu mwapelekwa namna hiyo. Lakini haya mambo lao hayatafiti, utaona kwamba ndio haya nakuambia 92 watu washakubaliana 92 Moi. Kwa hivyo Kibaki akija hakuweza kukataa, na Kibaki kwa sababu alikuwa hana chafujo, ilikuwa mambo yenyewe shwari ayapeleka pa wazungu wafurahi, ndio ile nao economy wanaipandisha bana, impanda iko percent fulani nani, sababu alikuwa hana haya mambo mengine ya kuzuia zuia mambo, akawa watu kama wankwama mahali pamoja. Baadaye walipoonekana hawa wanafanya hivi, wankuwa wapotea mepu, wao pia wakaonyesha oe, unganeni bei nini kikubwa takuweka hiyo, utaangalia infrastructure za Afrika nzima. Ushakuwa mtu mzima bana, nini fujo fujo saa zote watu wapigana tu.
Akabandikwa cheo.
Wakaletwa breakfast kule Safari Park, kulikuja ma reverend fulani Wakawapatanisha mpaka kina Kalonzo wakenda, watuambie kweli bwana, sisi wengine tuna kumbukumbu bwana. Baada ya pale ndio fujo lilinkwisha, hakuna fujo tena sasa. Kwa hivyo huyu akawa sasa ni in charge, kwa vile si ni engineer. Basi sasa wewe angalia infrastructure, reli ya kwenda wapi Douala Cameroon, utaangalia wewe, alafu takupeleka South Africa ukaangalia sijui mambo mengine tutakaleta mpaka Cairo. Sasa kama kula retirement tu pesa yako wewe, angalia hata fujo nini, wacha hao wenyewe utapanga. Unanifahamu?
Sana.
Legacy sasa oh, poti itachukuliwa, oh, sijui maziwa yule afanya kampuni yake, oh, sijui Lamu, watu wapanga mikakati na mipango. Wewe utakao ukizunguka tu Istanbul angalia kumlekeza kidole. Wewe alokukataza kukaa na jamii yako mkapanga nani? Question, ulizeni, si muna wabunge, waambie waulizie kama wataki wale wabunge wakiona nyinyi mazuzu, waekeni zile ripoti hii. Hii mbona kutuambia? Hii wewe haikuzungumzwa bunge hii. Ndio nakwambia Kilifi hii Vipingo Investment Park, hii mpita wapi hii? Hivi huwa ajenga kwa nguvu. Hii lazima impita county government, lazima impita national government, usitufanye wajinga. Shimoni development, integrated development, ya kwaja kutakuja ma refinery, kutakuja na mitaa mipya, physical planning ifanywa, environment assessment ifanywa. Mbona sisi mpaka leo hujatuambia? Lamu nakwambia wewe nzui ya port kule kuna miji estate, ma university aja, ma hospitali, ma golf club, ma five star hotel. Si tunzuia poti tu. Hii mpita wapi? Public participation sisi hukutuhusisha.
Mtazamaji, basi wakati tukiweka mambo peupe namna hiyo, ni kwamba Mohamed Amin anasema kuondoka kwa Magufuli kwa kweli imenishtua, kwa kweli tumepoteza kiongozi mahiri Afrika. Mola yamwelea zaidi bila shaka. Asante sana Mohamed Amin. Kisha kuna mmoja anasema kwamba Mohamed Amin tena huyu anasema asalamu alaikum Profesa Stambuli.
Alaikum salam warahmatullah.
Anasema ndugu Mwanzia, pole kwa kuumwa, tumekumisi sana. Asante sana, karibu tena. Anasema tupeni mambo kama kawaida, nafurahi sana, nafuatilia kwa karibu sana. Anasema shukran. Huyu ni Muhammad Amin. Fikiri kati ya wale ambao wanajiunga nasi kwa sasa Anasema kwamba Fadhia Ade anasema mimi namkumbuka kama simba na mcha Mungu kwa alikataa kukubaliana na wao. Sawa sawa, shukran. Katika wale ambao bila shaka upande wa likes zenu naziona bila shaka ziko hapa, najaribu kuziona kama nitazitiririsha kadiri bila shaka mtandao wangu ukikubali. Nafikiri tumesalia na takribani kama dakika 13 hivi tuweze kuhitimisha kipindi mzee wangu. Nafikiri kwamba jamani, likes zenu nitakuwa naziangazia, lakini muda si mrefu. Kumbuka ikiwa umekuwa nasi katika kipindi, tumekuwa hapa kutoka mwendo wa kama saa 11 hivi, na nafikiria kwamba muda wetu unatupatia kisogo. Ama tulikuwa tunamkumbuka mwenda zake hayati John Pombe Joseph Magufuli. Bila shaka kifo chake kikiweza kushtua bara la Afrika, zaidi bara la Afrika Mashariki, haswa tulipomwona makamu wake Samia Suluhu Hassan katika vyombo vya habari akitaja kwamba aliweza kuaga katika bila shaka ile taasisi ya Jakaya Kikwete ambayo iko na mafungamano na matibabu ya moyo, na akitaja kwamba ilikuwa ni mwendo wa kama saa 12 jana ndipo bila shaka huyu kigogo ambaye ni ameitwa kiongozi jasiri na shupavu aliyo na misimamo thabiti imara, bila shaka akiaga akiwa na miaka 61. Maana kwamba John Pombe Magufuli mwenda zake alizaliwa mwaka 1959 Oktoba, na ni kufikia bila shaka jana tarehe 17 mwaka 2021 akigonga miaka 61, na akiwa ndiye rais wa tano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia kama nilivyotaja, bila shaka Samia Suluhu Hassan anachukua hatamu rasmi kwa mnasaba na katiba ya taifa la Tanzania Kwamba yeye anakuwa moja kwa moja bila shaka ndiye rais akiwa na jukumu la kuweza kuteua katika siku zijazo makamu wake, anakuwa ndiye mwenyekiti moja kwa moja wa CCM na zaidi akiwa na jukumu la kuweza kuteua ambaye atakuwa ni katibu katika chama kile cha CCM. Tutakumbuka kwamba hapa ni katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 ambapo marehemu John Pombe Magufuli aliweza kumchagua Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza na bila shaka akawa makamu wa rais wa kwanza mwanamke katika bara la Afrika Mashariki na Tanzania, na sasa anakuwa ndiye rais wa kwanza katika bila shaka muungano wa bila shaka Jamhuri ya Tanzania kuwa rais wa kwanza na katika bara la Afrika. Kwa hivyo ndio mambo yanavyojikunjua na rambirambi zinatoka pande zote kutoka bara la Afrika, ulimwengu mzima, bara la Afrika Mashariki vile vile. Rais Uhuru Kenyatta akihutubia taifa akisema kwamba bila shaka bendera itaweza kupepea nusu mlingoti katika siku 7 zijazo kuweza kuomboleza. Na nchini Tanzania Samia Suluhu Hassan akitaja kwamba bendera itaweza kupepea nusu mlingoti kwa takribani siku 14, majuma mawili, kuweza kumwomboleza bila shaka mwenda zake John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hivyo tunatarajia kuona ni namna gani ambavyo bila shaka sera na uongozi wa bila shaka serikali ya Tanzania utakavyokuwa katika kipindi cha miaka 4 itakayofuatia. Nafikiri mzee wangu katika hiyo nukta, ikiwa tumesalia na dakika takriban 10 hivi, labda nitakupatia fursa nafasi tuweze kumalizia kipindi kwa heshima. Tafadhali.
Mimi kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai, afya na fursa. Nashukuru wakuu wa idhaa, hususan mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo kwa kutupa fursa hii ya kuweza kuelimishana na wenzetu. Namshukuru ndugu Jonathan Mwanzia hapa, Bragen Maina upande wa mitambo. Lakini zaidi nawashukuru nyinyi mnaoacha kazi zenu mkakaa mkatusikiza sisi. Matumaini yangu kwamba mnufaika kwa namna moja au nyingine. Kwa vile ni siku ya huzuni, ingawa tumepanua mada,
Sana, ndio.
narudisha tena mkono wa pole kwa niaba ya Al Shifaa Online TV na wenzetu wote, kwa niaba yangu mimi na familia yangu, kwa ndugu zetu, wazee wetu, mama zetu nchini Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunawaombea Mungu awape moyo wakati huu mgumu na yeye Mungu amrahisishie njia yake, yeye mwenda zake, na amtendee haki, ambapo hatuna shaka kwa Mwenyezi Mungu ndivyo afanyavyo. Na insha Allah tukutane tena siku nyingine. Jioni njema, usiku mtulivu, na kesho ni siku, tuombeane Mungu. Asalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Asante sana Star Zizuri Sacha, shukran sana. Zakia Rajab, shukran. Muhammad Swale, Bakemodi MY, asante sana. Ali Kitengo vile vile, na nyote bila shaka ambao mmeweza kutujoin katika kipindi cha leo kuweza kufanikisha bila shaka mazungumzo yetu ya siku ya leo. Asanteni sana. Ni siku ya maombolezo katika bara la Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla, na nafikiri kwamba tunatarajia kuona ni namna gani ambapo serikali chini yake Bi Samia Suluhu Hassan wataweza kupangia mazishi ya mwenda zake John Pombe Joseph Magufuli. Nami kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada, ama nikuregesha shukrani zangu kwako kwanza Star, kama kawaida kuweza kufanikisha kipindi kama hiki sana.
Shukran.
Tunathamini sana wakati wako unaotenga kuja kujumuika nasi katika kipindi kama hiki.
Wajib.
Kisha na wewe mtazamaji ambaye huo uko pamoja nasi, Abdul Abdul, naona kwamba ndio unajumuika nasi kwa sasa, na mkuu anasema salamu alaikum, anasema tuko pamoja.
Wa alaikum salam.
Asante sana Abdul Abdul. Kwake bila shaka Mwalimu Maguzo kutupatia fursa nafasi ya kuweza kujumuika nawe katika jukwaa kama hili kuzungumza mambo muhimu kama haya. Bragen Maina bila shaka na wote ambao wanafanikisha kipindi kama hiki, Tido Spencer vile vile ambao wako nyuma bila shaka mitambo kuhakikisha kwamba kipindi Peupe kinakuwa ni chenye kufanikishwa na kwa faida yako wewe mtazamaji. Basi mimi sina la ziada kwa mara nyingine tena nasema kwamba tunathamini sana muda unaotenga kujumuika nasi katika kipindi. Basi hadi kesho siku ya Ijumaa, kwaheri kwa sasa inshallah, nakutakia wakati mwema, jioni tulivu na usiku mwanana. Kwaheri kwa sasa.